What's good my people, my name is Ricky Kisalala San. Karibu sana kwa channel yako pendwa ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As usual kwenye e-trending ya Rick Media, tunakusogezea stories zote ambazo zimetrendi haswa zinazohusu entertainment. Kwa mwanafamilia sasa wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Ebane, Valentine's Day hii hapa, na of course tumebakisha siku tatu tu tuweze kufikia siku hiyo ya wapendanao. I just wanna ask you, umejipangaje na Valentine's? Baby atakuletea zawadi? Bana, tuachane na hayo. Kikubwa zaidi ambacho nimekuandalia leo hii kwenye e-trending ya Rick Media ni story ambayo inamhusu bidada kutoka nchini Kenya ambaye pia ni mpenzi wa Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Tanasha Donna. Bana, Tanasha Donna ameanza mwaka 2020 vizuri sana, ambapo alianza kwa kuzindua EP yake ambayo ameipa jina la Donatella. Hii ni moja kati ya EP ambayo inamtambulisha Tanasha Donna kwenye sayari ya muziki. Tulimpokea kwenye ngoma ya kwanza mwaka jana mwaka 2019, lakini pia mpaka sasa sokoni ameweza kuingiza nyimbo mbili, ambayo nyimbo ya pili amefanya na Mbosso Khan ambayo imetoka mwaka huu. Sasa watu wamekuwa na mtabiria makubwa sana Tanasha Donna juu ya maisha yake ya muziki kwa sasa au kazi yake ya muziki kwa sasa. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna alikuwa ni mtangazaji, lakini baada ya kudate na Diamond Platnumz akachange kutoka kwenye utangazaji akawa Tanzania sana, mwisho wa siku akawa ameingia kwenye muziki. Japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba alianza kufanya muziki siku nyingi sana, lakini sisi tumeanza kumfahamu Tanasha kwenye muziki toka mwaka jana mwaka 2019. Sasa wadau mbalimbali wa muziki wanakuambia kwamba Tanasha Donna kwa mwaka huu 2020 atakuwa na mwaka mzuri sana, na hii inatokana na kuanza vizuri kwa kuachia EP yake ambayo inaenda kwa jina la Donatella. Lakini pia watu ambao wamemzunguka Tanasha Donna ndio ambao wanafanya watu waamini kwamba Tanasha Donna ataweza kufika mbali zaidi kimuziki. Tanasha Donna amezungukwa na watu ambao wanajua vizuri biashara ya muziki ambayo ni lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba WCB ndio lebo kubwa ya muziki Afrika Mashariki na Kati, wala halina ubishi hilo. Na Tanasha Donna kuwa mwanafamilia wa WCB ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba swala lake la muziki, biashara yake ya muziki itafika mbali zaidi, kwa sababu atakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza kupitia watu ambao wamemzunguka, haswa mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi Afrika. Sasa kingine pia ambacho watu wanafanya mpaka waseme kwamba Tanasha atafanya vizuri sana kwa mwaka 2020 ni ile connection ambayo ameitengeneza kwenye media. Tunafahamu kwamba Tanasha alikuwa ni mtangazaji wa NRG nchini Kenya, na baada ya kuacha utangazaji ameingia kwenye muziki. So kwa upande wa Kenya atakuwa na uhakika wa promo. Watu wanaamini kwamba Tanasha Donna ana connections za kutosha sana kwenye swala zima la media. Diamond Platnumz pia ana connection nyingi sana za media, so itamfanya au iwe rahisi kwa Tanasha Donna kupenya kimuziki kwa mwaka 2020 na kuendelea. Hayo ndio mambo ambayo yanafanya watu wawe na imani sana na Tanasha Donna kupitia kazi yake ya muziki ambayo ameianza mwaka jana kuifanya, na kutokana na watu ambao wamemzunguka tu, lakini pia na connections ambazo yuko nazo Tanasha Donna. Wewe unaonaje kwa upande wa Tanasha Donna, atatisha zaidi kwenye swala zima la muziki au ni watu tu wamekuwa na utabiri ambao pengine unaweza usiwe kweli? Lakini pia tunafahamu kuna watu ambao wapo karibu na watu ambao wanafanya vizuri kimuziki na wameshindwa kutoboa, lakini watu wamekuwa na imani sana na Tanasha Donna kwa sababu kwanza ana uwezo mzuri, connection ambayo yuko nazo, lakini pia watu ambao wamemzunguka ni watu ambao wanajua sana biashara ya muziki. So mambo haya ndio ambayo anafanya watu waweze kumpa tano kwenye swala zima la muziki Tanasha Donna kufika mbali zaidi. Bana, you can drop your comment pia kupitia comment box hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Tuzidi kukujuza kuhusiana na mambo kibao tu ya entertainment. My name is Ricky Kisalala Santo. Check Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.